Shalom, shalom mwana Mungu, karibu na kukaribisha tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chako pendwa ambacho kinasema au tunaweza tukakiita Lala na Neno la Mungu. Karibu katika kipindi chako cha Lala na Neno la Mungu. Katika siku ya leo mwana wa Mungu, kabla ya kuanza au kabla ya kuingia kwenye mahubiri zaidi, ningependa nikutaarifu kana kwamba kipindi hiki hakijafunguliwa kwa sababu ya mtu mmoja au mimi peke yangu. Amen. Kwa yule ambaye Mungu ataniongoza kwenda kwake, hapo ndipo tutakapokwenda kufanya naye kazi ya injili hii ya kutangaza neno la Mungu. Kwa hiyo ningependa kwanza nikutaarifu mapema kabla sijaanza kutamka maneno ya Mungu, kana kwamba sio ya mtu mmoja peke yake, bali Mungu atakaponiongoza tuende kwa mtu fulani na tunaenda. Amen. Katika siku ya leo mwana wa Mungu, tumekuja na somo nzuri sana ambalo linasema kuzimu. Amen. Najua wengi hawapendagi sana kusema mambo ya kuzimu, Bwana tuseme mambo ya mbinguni. Amen. Lakini mwana wa Mungu, hata tuseme kwanza mambo ya huko, ya kwa ambapo watu wengi wanaondokaga sana kuliko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huko ndio kuko watu wengi wanaokwenda sana kuliko mbinguni. Kwa sababu gani nimesema kuzimu na kwa nini nimesema watu wengi wanakwenda? Kwa sababu watu wengi wanakufa katika dhambi sana kuliko ambao wako kwenye neema ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika video hii nitasema experience yangu ambayo nimeiona katika night vision, ambazo niweza kutembelea sehemu nikaona hiki na hiki na hiki, na kina naweza sema kuna kingine ambacho na maki tutaweka au tutaunganisha kwa sababu upate kuelewa storia vizuri. Kuna vitu ambavyo pia tutaunganisha kwa sababu nataka nikuambie kitu kimoja mwana Mungu, upate kuwa na roho ngumu, upate kuwa na roho ambayo ya ujasiri ambayo utaenda tazama kitu hiki au utaenda tazama video hii, na kama make Mungu akupatie moyo ujasiri kama ambapo mimi mwenyewe ninao. Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, kama wewe kabisa wewe ni kondoo wa Mungu, naamini kana kwamba unakwenda kubarikiwa, naamini kana kwamba Mungu anakwenda kutenda makuu na maajabu, kwa sababu ukienda angalia video hii, na nitoe onyo, labda kuna wengine wana moyo ule wa uoga, lakini Mungu atakupatia moyo ujasiri ukapata kutazama hiki kitu. Naamini Mungu anakwenda kukufungua macho yako ukapata kutazama kile ambacho kinaendelea katika kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona mambo mengi, tutaunganisha vipande vingi kwa sababu Mungu ametupatia maarifa ya kufanya hiki na hiki na hiki, kwa sababu hatuwezi kufanya, hatuwezi tukaikaa chini bila kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akubariki sana. Mimi kwa majina naitwa Mwinjilisti Paulo, na karibu sana katika kipindi chako pendwa Lala na Neno la Mungu. Na ndio maana tuko hapa kwa sababu yako wewe mwana Mungu ambaye unanitazama kwa muda huu, ukapate kukombolewa, ukapate kubarikiwa, kwa maana Mungu ni baba yako na ni baba yangu pia. Na ndio maana tunategemea siku moja tuende mbinguni, tuende kwa pamoja na yeye. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na karibu sana.
มันไป
อดีตนายแบบหรือนางแบบโฆษณา เมื่อตายแล้ว ก็จะมาเกิดในสถานที่เดียวกัน เหล่านายเนรยบาล ที่เกิดด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรม ก็จะเข้ามารุมล้อม ช่วยกันจับสัตว์นรกให้นอนหงายลง และจับถลกหนังออกมาทั้งเป็น จากนั้น นายเนรยบาล จะใช้ขวดน้ำเมา ลักษณะเดียวกับในเมืองมนุษย์ นำมาบรรจุน้ำกรดสีดำร้อน แล้วเทลงไปในเนื้อสดๆที่เพิ่งถูกถลกหนังออกมาใหม่ๆ เพื่อให้น้ำกรดกัดละลายเผาไหม้ทีละน้อย จนกระทั่งเหลือแต่เพียงคราบน้ำกรดสีดำเท่านั้น สัตว์นรก อดีตผู้สนับสนุนเผยแพร่การดื่มน้ำเมาให้ขยายออกไปรายนี้ เมื่อบังเกิดขึ้น จะรู้สึกปวดลูกในตาของตนเป็นอย่างยิ่ง ดวงตาจะปูดทะลักขยายออก เพราะเคยเป็นผู้สนับสนุน เผยแพร่การดื่มน้ำเมาให้ขยายออกไป สัตว์นรก เจ็บปวดทรมาน จนต้องร้องโหยหวนตลอดเวลา ในขณะที่ดวงตาก็ปูดทะลักออกมาไม่หยุดยั้ง และในที่สุด ก็จะแตกระเบิดออก แล้วน้ำกรดสีดำร้อนที่ไหลออกมา ก็จะกัดละลายเผาไหม้ร่างของสัตว์นรกทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งร่างแหลกเหลว ต้องตายไปด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอย่างที่สุด
Ya, karibu tena mwana wa Mungu, karibu katika somo letu au katika kipindi chetu. Kama jinsi nilivyosema hapo awali, kana kwamba tunakwenda kujifundisha vitu vya kuzimu, au tunaweza kusema tunakwenda kusoma maana maandiko ambayo yatatuelekeza maana kuhusu mambo ya kuzimu, japokuwa sio mengi, lakini tutajitahidi kadri maana Roho ataendelea kutuongoza, ndipo tutaendelea kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama jinsi nilivyosema hapo mwanzo, kana kwamba labda kuna woga ambao utauweka katika video hii, basi ujue wewe shetani anafanya maana uwe na uoga, kwa sababu Biblia inasema kana kwamba bali wa uoga hawatarithi katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama wewe ni mwoga, ujue kana kwamba uendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kweli kwa sababu gani? Ukikuwa unaweka roho ya uoga, basi ujue maana yake wewe sio, hauwezekani kabisa kuingia mbinguni, kwa sababu hata Biblia pia imesema kana kwamba wale wote waoga hawawezi kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na katika somo letu la siku ya leo ni kuhusu kuzimu. Ndio mahali ambapo tunaenda kuangukia katika siku ya leo, ndio ambapo maana naweza sema Roho ameniongoza ili niweze kuhubiri kuhusu kuzimu, au tuseme kufundisha, au tuseme kama ni, lakini najua maana tunaenda kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ukapata kunielewa kuhusu maana kuhusu kuzimu na experience ambayo mimi niliona, au naweza sema kitu ambacho naweza kukitazama katika night vision, au naweza kusema katika ndoto. Amen. Kama uko na Biblia yako, tuanze kipindi chetu, au tunasema tuanze kipindi chetu kabisa leo na neno la Mungu. Katika Biblia yako tafuta kitabu kinaitwa Luka 16 mstari wake wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Anza Luka 16 mstari wake wa 9, tutashuka hapo, kuna kitu ambacho tunataka tukipate kwanza. Yaani hapo ndio tunasemaga anafungua mlango ni Luka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna story nzuri ambayo tunaenda kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Na naendelea kusema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu nina hamu sana kukuambia wewe pia, na wewe pia uitikie ya mambo niko nayo ya kukuambia hivi. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama umepata kitabu chako na uko karibu na kitabu chako, ingia katika Luka 16 mstari wake wa 9. Tunataka tujue hapo kitu ambacho kilichoendelea katika hawa watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ya Luka inasema hivi: akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za mzambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kumlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, Nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aupoze ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo yako mema katika maisha yako, na Lazaro ndivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unateseka. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili hawashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu tena asifiwe. Labda kama nimesomasoma kwa mikato mikato, lakini najua mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza kwa muda huu, unaweza ukapitia kitabu chako na wewe pia ukasoma historia hiyo. Ni Luka 16 mstari wake wa 9. Ni Luka 16 unaanza mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo najua make hali nzuri ilikuwa hapo siku hiyo. Unajua kabla maisha yanapokuwa yanaanza, kila mtu anajua jinsi ambavyo atakavyokuwa, au kabla make maisha yako yamekuwa mazuri, unajua kiasi gani utafanya pesa, naweza sema jinsi utafanya pesa zako au fedha zako, jinsi utazifanya au jinsi utaziendesha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utasaulika kama ulitoka kuwa maskini na unapaswa kusaidia na maskini pia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tajiri mdogo alisema, yeye kwa sababu alisema ni tajiri mdogo, aliweza kumuuliza Yesu, ninafanyaje ili nirisi ufalme wa mbinguni? Akasema, uza kila kitu na ndio nifuate. Unaona? Lakini ule bwana alikataga. Lakini nataka kuambia kitu kimoja, mwana Mungu, nisikilize kwa muda huu. Leo nimepata fursa nzuri sana ya kuweza kuongea na wewe. Nimepata baraka nzuri sana kwa sababu kusema na wewe ili ukapate kunielewa zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Raha yangu katika siku ya leo ni kuongea na wewe mwana wa Mungu anayenitazama kwa muda. Leo nina hamu kabisa, ndio maana nimeweka kamera mbali kidogo ili nipate kutembea zaidi sana. Katika siku ya leo mwana wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu kuzimu. Biblia inasema kana kwamba palikuwa na mtu mmoja jina lake Tajiri, au tuseme jina lake alikuwa ni Tajiri na mwingine alikuwa ni Lazaro. Kipindi hicho huyu jamaa alikuwa na maisha yake mazuri sana, alikuwa akifanya kazi yake nzuri, alikuwa akiingiza fedha mara kwa mara, alikuwa akipata mpunga wake unakuwa unaingia mara kwa mara katika akaunti yake, na kipindi kulikuwa hakuna akaunti, zilikuwa zikimfikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kisa alivyokuwa nani? Ayubu alikuwa na mifugo, alikuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu tajiri alikuwa anakula vyakula vyenye thamani sana. Na kipindi hicho matajiri make ukikula kitu yani kikue make chenye thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu tajiri alikuwa anakula vitu vyenye thamani sana katika meza yake, ilikuwa ikiweka make vitu vyenye neema sana, hata mwenye akipita kusikia tu hata harufu ile ambayo iko kwenye meza ile, lazima ataangalia. Atasema, pale kuna chakula kizuri sana. Ingekuwa ni mimi kabisa ni mtoto wa tajiri, singekuwa nakufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Lazaro. Huyu alikuwa make mlemavu. Yaani tunasema make huyu alikuwa make yani atembei. Yaani yote ameshakuwa na mavidonda katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu tunataka nikuambie kwa siku ya leo mwana wa Mungu ni kuhusu kuzimu. Angalia maisha ya Lazaro na tajiri. Kila mtu alikuwa na maisha yake tofauti tofauti. Huyu alikuwa ni tajiri, huyu hapa alikuwa ni maskini, yani maskini, yani tuseme maskini asiyokuwa na hata kitu chochote, asiyokuwa hata na uwezo wa kubadilisha hata nguo. Kwa maana alikuwa makini mlemavu, yani mavidonda yamejaa katika mguu wake, vitu vingi vimejaa katika mguu wake, yani mpaka mbwa anatoka kule kuja kumlamba nani? Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nataka kuangalia pamoja na Mungu, kila nataka kuambia kana kwamba hawa watu, Biblia inasema kana kwamba walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikufa na kila mtu aliyekufa, yani kila mmoja wao aliyekufa, kila mtu alienda sehemu yake tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alienda sehemu yake ambayo aliyojichagulia peke yake mwenyewe. Yani tunasema mwenyewe alijichagulia. Amen. Kwa hiyo hawa watu walipokufa, kila mmoja alienda mahali pake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu kila mtu alijitakia sehemu yake mwenyewe. Tajiri alienda kuzimu, Lazaro maskini alienda mbinguni. Na ndio maana nikakwambia mbingu sio tajiri. Kwa maana tajiri anaona kama tajiri ashakuwa mbinguni tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hajapafika, imagine Lazaro alikuwa hata hana fikra hata za kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia kuna matajiri wengi katika dunia hii. Ni wengi sana. Na ndio mwambie tajiri atoe mali zake awapatie maskini. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaangalia hawa watu walipokuwa makeo wamegawanyika, kila mtu ameenda upande wake. Tajiri yuko kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri yuko kuzimu anapata mateso. Lazaro yuko kifani kwa Ibrahimu anafarijiwa kwa mateso ambayo aliyapitia. Ona sasa gisi maisha gisi na kana badilika. Huyu alikuwa ni tajiri amekuwa tena maskini, huyu ni tajiri amekuwa tena maskini, na huyu maskini amekuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu anajua kila mtu sehemu yake. Lazaro alikuwa akitamani kushibishwa kwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa akiangalia chakula, anaona mpaka yeye mwenyewe anatamani, yake angekuwa hata mimi pia ni tajiri na mimi pia ningekuwa nakula zaidi ya yule gisi anavyokula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia gisi maisha alikuwa nayo Lazaro, yani mpaka anakuwa anatamani, mpaka anaenda kula makombo ambayo yameanguka katika meza ile ya ule tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe mwana Mungu ambaye unanitazama kwa muda huu. Wewe ni tajiri, unazo hela ndogo ambayo uko nazo. Utajua yani jua kana kwamba ushakuwa ni tajiri moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ni tajiri, bonge la tajiri. Kuna watu ambao umewaacha huko wanakutegemea. Fanya ukapate kuwasaidia kile kidogo ambacho unacho. Usiwe na roho ngumu kama ya yule tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamuona mtu yuko kwenye mlango wako lakini unashindwa kumuita njoo upate chakula. Amen. Ndio kisa alivyokuwa tajiri, anamuona mtu yuko kwenye mlango wake lakini anashindwa kumuita njoo tumie chakula. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mwana Mungu, kwa kuwa sisi tuna upendo. Kwa hiyo Mungu kile kidogo nasema kile kidogo ambacho amekupatia wewe, basi gawana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na roho ngumu kama vile ya nani? Ya ule tajiri. Biblia inasema kana kwamba hawa watu kila mtu alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikufa na mwingine akakufa. Kila mtu akajikuta mahali pake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alijikuta mahali pake mwenyewe. Ha? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja mwana wa Mungu ambaye nitazama kwa muda huu. Maisha ambayo tuko nayo kwa muda huu ni machache sana. Siku moja ukikufa utajua kana kwamba maana duniani uliishi kwa dakika au kwa siku au kwa mwaka. Amen. Siku ambayo ukikufa wewe utajua kana kwamba uliishi mwaka, yani uliishi kwa mwaka, miaka, saa, siku, sekunde, dakika, utajua mwenyewe katika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia hapa, yani ni kama maana tu kesho, yani tunasema kama vile tu leo unaondoka. Ndio utaenda yani mtu akikuwa, nataka nikwambie kitu kimoja, mtu akikuwa kuzimu anakuwa na experience, yani anakuwa na makini na fikra, unakuwa makini, unaweza sema unajitambua kuliko kitu unavyojitambua kwa, yani gisi uko hapo, gisi uko duniani. Lakini unapokuwa kuzimu unakuwa na kumbukumbu mpaka zile ambazo uliweza kuzisahau lakini unazikumbuka. Unakuwa na fikra zimoja za ajabu ambazo haukukuwa hata nazo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja nataka nikwambie mwana wa Mungu ni hiki. Kufumba na kufumbua, kwa nini nasema una safari? Kuna kwenda kuzimu na kwenda mbinguni, lakini leo nataka tuzungumzie kuhusu kwenda kuzimu. Hata nisipige sana story, tuende kwenye point yetu ya siku ya leo. Amen. Kwa hiyo hawa watu wakafa. Biblia inasema kana kwamba Lazaro akajikuta kwa Ibrahimu. Tajiri naye akajikuta wapi? Kuzimu. Na akaanza kuongea na Ibrahimu. Unajua hapo Lazaro haongei kwanza. Yaani ndio kwanza anakula raha. Amen. Lazaro haongei. Tajiri yeye ni kuongea tu na Ibrahim. Wanabishana tu na Ibrahim. Ndipo tajiri anaanza kumwambia na mtume Lazaro, kwa sababu anamtambua. Amen. Anamtambua mtume Lazaro aende akatove. Unajua incha aka. Mwanamgu kidole cha mwisho. Incha. Yaani tunasema kama ni hapa hivi. Yaani kidogo, mtu anatamani kidogo tu. Wewe uko hapa duniani unakunywa maji sana, unajisikia sawa.
Lakini mwenzako anaomba incha, yani blue matoni, yani kuna hata teka maji, kwenda kufanya hivi kwenye maji, kuna hata mfikie atakwesha kauka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio yule yani tajiri anaomba hata incha, yani adumbukize hata incha kidogo tu, yani aje tu aburudishe ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha sana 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 sana. Yaani ulikuwa ni tajiri, lakini leo unatuma mtu akuletee incha ya kidole cha maji aje aburudishe ulimi wako, kwa maana una kiu. Ndivyo anamtuma Lazaro, mtume Lazaro akatove incha haka mwana wa Mungu akalete, eh? Sasa ngapi maki kiu kitaisha? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anamwambia kana kwamba huyu hapa tena tayari ashafika kwangu, yani amefika nyumbani. Hata kwanza sana pia apumzike kwa mateso ambayo aliyapata. Ulipita mambo mazuri sana, nini ya kumjali hata kidogo, akumpata hata makombo, lakini alikuwa tegemea kula vitu vya chini chini ya meza yako Bwana. Unapoangalia huyu tajiri alikuwa maki anaomba sana. Ukiangalia maki alikuwa mwana, alikuwa sema sana, alikuwa ni tajiri na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unaangalia huyu mtu anasema maki tajiri. Mwana Mungu, kuzimu inatisha sana. Yaani sana. Yaani ukiona jinsi nilikuwa nazungumza hapa na jinsi ambavyo nilikuwa nikiviona, yaani ni vitu vikubwa sana. Ni tofauti maki mtu akupiga story na alikuwa unaviona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bora mtu akipona kwa disia kile kitu unakuwa unakiona moja kwa moja kuliko maki una disia na ukioni, ni sawa sana, yani ni sawa sana bure sana. Amen. Yaani ni bure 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 sana. Kuna watu wengine makivi wakianza kuangalia video mnakuwa mnakuta mna comment vitu vya ajabu ajabu, wengine mnakuwa mna mashaka moyoni mwenu, mnakuwa sasa huyu kule anaanza huyu kabisa naona huyu. Huyu kabisa yuko na hivi na hivi na hivi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mwana Mungu, kuzimu inatisha sana. Yaani sana tu. Yaani sana. Mateso ambayo anapata ule tajiri ilikuwa ndio kwanza, bado kwanza, bado. Ungakina ongea na watu, unaongea kwanza na Ibrahim, haujashushwa zaidi. Yaani bado maki tu unafikiri ni kuzimu, ni kwamba ukifika tu unakuwa kama sawa sana wale ambao walikutaniwa kule. Mateso ambayo yako kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni sehemu ambapo hauwezi kukimbia hata wewe, yani hauwezi kukimbia. Ile ni sehemu ambapo maki ile ni sehemu ambapo maki hauwezi kufikiria kama kuna njia ya kupenya au kuna sehemu ya kukata ili niweze kupata mpenyo nikimbie. Ile sio sehemu. Biblia inasema kana kwamba ile ni mateso ya milele. Ibrahimu anaanza kumlilia Lazaro, basi anamtuma nyumbani kwake au nyumbani kwake utajiri, kana kwamba ana ndugu zake watano pia awashuhudie. Biblia inasema awashuhudie. Ndio maana sikia nikwambie kitu kimoja. Siku hizi watumishi wa Mungu hawahubiri sana vitu ambavyo vya kusema tu uache dhambi, sijui uache nini. Siku hizi tu wamekuwa ni vitu vya ajabu ajabu, tunahubiriana vitu vya ajabu ajabu, sijui utajiri, sijui hivi na nini, sijui kama nyota yako na nini. Lakini mwana wa Mungu hapa katika channel hii, Mungu tu afanye make kukufungulia utukufu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanye make tu kukuachilia ili endelee kuwa pamoja na, yani ukuwe kwenye familia zaidi katika channel hii. Mungu akapate kukufungulia maana ukuwe na tamaa mpaka ukuwe unauliza mtumishi, mbona umekawia kutuma vingine video, vingine vipande, mbona unakaa leo umelala? Kuwa na shauku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na shauku hiyo kabisa mwana wa Mungu. Kwa maana Mungu sijui kama niseme haya. Tunakwenda kubomoa ukweli, maana hapa nitakusababisha maana uache tu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo unaangalia Ibrahim akaona bishana na tajiri. Sijui nitume tu, ni mtume Lazaro aende kuambia ndugu zangu watano kuhusu hali ambayo iko huko. Lakini Ibrahim anawaambia kana kwamba wanao Musa na manabii. Wakina Musa wa siku leo ni mimi, Wakina Musa wa siku leo ni wale ambao wanakuhubiria kuacha dhambi. Ndio wa Musa wa siku hizi na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaangalia Ibrahimu anakataa akamwambia kana kwamba hataenda mtu hapa. Wasikilize manabii, wasikilize wa mainjilisti, wasikilize wa mapasta ambao wanasema ukweli, au ndio maana watakombolewa. Lakini siku hizi maana vitu vikienda vibaya unakimbia kanisa, unaenda huko unafanya kina hiki na hiki, unaacha roho wa Mungu, yaani unaacha hata kabisa hata Mungu asikuongoze. Wengine paka wameacha kabisa kazi ya Mungu, wameweza kufanya mambo yao. Sasa nani atakutumika ile kazi?
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vijana siku hizi make kama tu kama anakuwa anajipandisha lijina sijui mimi ni pastor sijui na nini, acha tu kuhubiri na umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa katika hilo jina. Amen. Ndio anajiita mimi ni mtumishi. Wewe mtumishi wa aina gani? Ile tu unabatizwa tu na kuokoka, yani umekuwa mtumishi na unaosha kuwa na kipawa cha kuhubiri na yani si kama. Lakini niwaambie kitu kimoja watu wa Mungu. Ni kweli unaweza kuwa na karama ya kuhubiri, unahubiri, lakini je, umeshapita katika mafunzo? Bwana Yesu asifiwe. Siko huko. Lakini tajiri anamuuliza Ibrahim kana kwamba akitoka mtu kutoka wafu, yani mtu ambaye aliyekufa kuendea wale watu ambao wako kule, je, watatubu na yani wataokolewa? Biblia inasema kana kwamba Ibrahim akamjibu akasema kana kwamba hata akitoka mtu kutoka wafu, wale mtu aliyekufa akienda kuambia hiki na hiki na hiki na hiki, hawataamini. Kwa sababu mwanadamu anaeleweka, mwanadamu mpaka ashuhudie kile kitu. Hata pia wewe unanitazama kwa muda huu, unaweza kuona kana unasema eti kabisa lazima na mimi nishuhudie. Ni kweli, omba Mungu na atakuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu na atakuonesha. Amen. Yaani siku ya leo make na jinsi make sema tu make tutachukua tu kadakika, yani madakika tu. Lakini gisi mpaka pale Roho atasema tuache, ndio kuna tutaachia. Ibrahimu anakataa. Kuna watu ambao watumishi wa Mungu wako duniani, wawasikilize wale watapata kukombolewa. Lakini wewe unakuwa mgumu, unakuwa mtu ambaye hapendi kusikiliza. Yani mahubiri ikifika wewe ushakuwa mtu wa kulala kanisani, wewe ushakuwa mtu wa kuondoka kanisani. Mahubiri ikifika, siku moja utatafuta hiyo nafasi. Kuna watu wako kuzimu na yani anaomba sekunde moja atoke kule ili aje tu atubu. Wewe unachezea nafasi yako. Mimi hata mimi pia nilikuwa hivyo kipindi cha zamani zamani. Yani nilikuwa hivyo, lakini siwezi tena nikafanya ujinga huo. Mimi nikienda kanisani nikikaa tu chini, hata yani ikifika tu muda wa mahubiri, nena yani naikaga tu maki moja kwa moja. Na wewe nasikiliza. Nilikuwa natambua mtu anaongozwa na roho au bado maki na yeye pia ni mchanga kama vile mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vijana siku hizi wamekuwa nani Marekani bwana na mambo mengi wamekuwa wameshika miela. Imefanya wake waonekane maki ni matajiri sana sana kushinda hata ule tajiri mwenye tuko na muongelea saa hii. Yaani akifani kununua ni kila siku kununua nguo za kila aina. Kijana ameonekana mpya kabisa, lakini amesahau kana kwamba leo au kesho anaondoka. Angalia kuna kipindi hapo maki watu walikufa wengi hapa. Yaani leo mtu anakufa kesho mpaka nikashangaa nikasema Mungu hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu waliondoka sana kipindi hapo, kuna watu waliondoka sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu. Kuzimu ipo na mbingu ipo. Huyu jamaa tajiri alikuwa analia. Yaani unaweza ukapata, yani upate picha jinsi maumivu yalivyokuwa. Yaani kitu ambacho anakiliana ni maji tu. Leo uko hapa duniani unapata maji, ya ndani ununua kadala moja nini unapata kibox kabisa ya maji. Lakini kuzimu watu wanahitaji maji. Nitakwambia hata andiko moja ambapo linasema ati watu wanaenda kutafuta maji. Yaani unakuta make nimetupa katika shimo ambalo lisiokuwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia kitu kimoja mwana wa Mungu. Nikwambia kana kwamba mimi nitakupatia experience ambayo niliweza kuiona na mimi katika night vision. Siku moja mimi sitasema story, yani sitasema story ndefu gisi ilikuwa hivi na hivi na hivi, hapana. Nitakwambia tu nusu. Siku moja mimi niko nyumbani, siku moja natulia, nipo nyumbani, nikakuwa nikawasha TV. Mimi nilikuwa makini, nimetoka shuleni kipindi kile. Nimetoka shuleni, nimewasha TV, nikaangalia ushuhuda mmoja hivi, ulikuwa mama kama alikuwa anaitwa kama Margaret. Huyu mama sijui kama ni Nigeria sijui, lakini huyu mama alitoaga ushuhuda, nikawa nasikiliza ushuhuda wake, na mimi nasikiliza, japokuwa kipindi kile nilikuwa ndio naanza kufuata nyayo zile za Mungu ambazo maki naweza sema labda mimi nishakuwa kama vile maki nimeanza kuwa kama tuseme maki kurudia kama si nilikuwa, kwa sababu mimi zamani naanza kwenda Sunday school nikakia mtoto mdogo. Amen. Ikafika kipindi nikakata kabisa. Sasa niko pale naangalia ule ushuhuda, ule mama akasema kitu kimoja ti kwenye ile ushuhuda yake akasema ti kama nimeona msururu wa watu wengi sana. Yaani msururu ambao sio kuwa na mwanzo na mwisho. Nikasema huyu mama si nitani bwana. Wangapi wanaenda kanisani? Wewe unataka kuniambia makelundo ya watu wanaenda kuzimu.
Unataka kuniambia kama watu wengi wanakwenda kuzimu? Unataka kuniambia kambia, yani unataka kuniambia katika kanisa nzima kunaweza kuondoka tu hata mtu mmoja au watu wawili au watu watatu. Yaani kanisa lote linaenda kuzimu. Akasema mama usinitanie. Na mimi gisi nilikuwa nikamwambia Mungu, yani kama hii ni kweli nataka mimi pia nione. Biblia inasema kana kwamba ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, mimi sio mtumishi wako, nilikuwa makesi yako hata na utumishi wote. Nikamwambia Mungu, ikiwa kabisa mama amesema kuna msururu ambao sio kuwa na mwanzo na mwisho, nielekeze nione, na mimi nataka nione. Usinione na mimi na mimi pia nakana pinga sana. Yaani kama sielewi neno vizuri afu neno likinijia maki kama vile na mashaka mashaka fulani, yaani lazima mama yake nitaandamwambia Mungu, Mungu hapa sikuelewa. Niambie kina maana gani hiki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamuuliza Mungu, na mimi nataka nione msururu ambao umesema huyo mama. Msururu make unaona watu make anaona watu wasiokuwa na mwanzo wala mwisho. Yaani tu anaelekea kwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, na mimi nataka nione. Nataka Mungu na mimi pia nitazame kwa huo msururu. Siku moja na mimi nakumbuka niko kwenye usiku makini nimelala, nimeshaomba zangu nimelala. Unajua unapoomba kitu fulani kwa Mungu usitegemee kile siku moja utakipata hiyo siku. Mungu kwanza anakuandaa kwanza kupata kitu hiki, maana uwe na experience kidogo kwanza kuona hiyo kitu. Ndipo ni katika siku fulani hivi nikaona sasa na mimi niko kwenye ndoto. Yaani niko na maana unajua kwenye ulimwengu wa kiroho nini nilikuwa najiona niko juu. Unajua kama vile maana uko kwenye ndege afu unaangalia huko, unaangalia chini. So nikaona chini, nikaona make watu wengi. Yaani tuseme make kama tuseme ni sijui kama niseme aje. Lakini nilionaga ni watu wengi, yani wengi wengi sana. Yaani nikiangalia kule sioni, nikiangalia huku pia sioni. Yaani najua watu wanakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilionaga sijui kama nilionaga watu wengi. Yaani kama kisa watu wanaenda kama kanisani unakuta make kwanza naona sasa kuna makanisa mengine hawaingizi watu. Lakini niliona watu wengi sana sana. Sikuona eti kama huyu ni mkubwa, sikuona kama huyu ni mdogo, sijui kama ni kabila gani. Yaani niliona tu ni lundo ya watu. Nikaona watu wanaelekea tu kwenda kwenda tu. Wanaendelea kusongamana, wanaendelea kwenda, yaani wanaendelea kusogea sogea. Nikajiuliza watu wanakwenda wapi? Wanaenda sehemu gani? Nikaona tena makini nimepelekwa mbele ya wale watu wote. Yaani nimekuwa tena wa kwanza. Nikajiuliza mimi na pia naenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nikajiuliza naenda wapi? Kule ninapokwenda nikaona watu wanachinjwa, Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona watu wanakatwa katwa. Nikajiuliza hiki nini? Bwana Yesu asifiwe.
วินัย
Hiki nini ambacho nilikuwa nakiona muda huu?
ตาย ก็จะมา เกิดในสถานที่ นาย เนร ยาบาล มา เกิด ใน นายเน ร ยาบาล ก็ จะเข้า นรก
Na mimi kule naenda kuchinjwa au? Mwana Mungu, kuzimu inatisha sana. Watu wanakatwa kama vile utakazira kama kiwa wanakatwa sasa ile make nyama ambayo unaenda nunua kwenye bucha afu na kwa unaikata nyumbani au unagisa au unaenda kwenye bucha unaona kisa wanavyokata nyama.
กำจัด สัตว์ นรกให้ นอน
Ndio kisi watu walivyokuwa wanakatwa. Ni mpaka nikashangaa nikasema hiki nini hiki? Mtu anakatwa vipande vipande utaweka kama vile ni nyama. Kasema Mungu, hiki nini hiki? Ikanipatia uoga tokea ile siku, lakini niliamkaga mimi yote nina uoga. Alafu tena nilikuwa ninajiona kama vile nina kiu fulani ambacho yani sijui kama naweza kukielezea hayo. Kumeza paka chupa mbili za maji. Yaani ndio najisikia sasa afadhali. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza Mungu hiki nini? Nikakumbuka. Unajua roho, ukikuwa na roho ndani yako lazima atakukumbusha. Ulisema eti unataka kuona msururu. Akasema ule ndio msururu. Mungu wangu. Mwana Mungu ambaye unasikiza kwa muda huu, tubu dhambi zako. Bado ungali na nafasi, ungali na neema.
นายเนร ยา ใช้ ลักษณะ เดียวกับ
Kipindi kile kipindi cha mwisho mwisho kabisa hiki. Ambao unanisikiliza kwa muda huu, omba sana kwa maana usitaki kabisa kuona vitu vya ulimwengu wa kiroho kwa sababu vinatisha mno.
แล้วเทลงไปใน เนื้อสด
Wale watu ambao niliwaona, sijui kama ilikuwa ni idadi ya watu wangapi au niseme kama ilikuwa ni namba ngapi, kwa sababu niona haina mwanzo, lakini mimi nijikuta mimi nimekuwa tena mbele yao.
กัด ย่ำ เผา ไหม้ จนกระทั่ง เหลือแต่ เพียง คราบ
Alafu tena nakuta mbele watu wanakatwa mashingo, watu wanapigwa pigwa, watu yani mwana wa Mungu, angalia sana ambapo unapokwenda, shikilia sana wokovu wako kwa sababu Mungu yu karibu anakuja. Sijui utaenda mahali gani, sijui kama utaenda kukia sehemu gani, lakini natambua kana kwamba, tambua kana kwamba yake Mungu anarudi na kuzimu ipo na mbingu ipo. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu. Tambua kana kwamba kile ambacho unaendelea kukifanya katika muda huu au katika siku hizi, Jua kana kwamba kuna kuzimu na kuna mbinguni. Unaweza ukaondoka leo au kesho. Amen. Unaweza kuondoka leo au siku au kwa saa hii au kwa dakika hii ambayo nitazama, unaweza ukaondoka. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu. Turudi kwenye andiko lile la Lazaro.
และ ส แรก ที่ย้าย ไป
Hao watu walikuwa wanawekewa mpaka. Hakuna mtu kutoka, kuvuka au leo ambaye yuko kule kuvuka kuja huku.
รู้สึกปวดเลือด
Bwana Yesu asifiwe. Ambao nitazama kwa muda huu, mwana wa Mungu.
ตาจะปูด
Kuzimu ni mahali pabaya sana. Na unajua sijui kama niseme haya. Lakini kuna wengine wanasema eti labda nikifika kule kuzimu mimi nitakimbia, nitaenda enjoy, hata wakitaka kuniumiza mimi nitakimbia. Yaani kuna watu wengine wakiwa wanadhani kama watapata maki vitu vya neema sana kuzimu.
ในขณะ ที่ดวง ตา
Wengine wanasema eti kana kama nitaenda kule maki nitaenda ni enjoy.
และใน
Kule sio sehemu ya kuenjoy. Yaani kule kuna unasubiriwa maki, yani Isaya anasema kana kwamba Isaya sijui kama anasema eti kuna vitu vinakusubiria.
แล้ว น้ำกรดสี ดำ ร้อน ก็จะกัดละลาย ตกพื้น
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wengine wanasema nitaenda enjoy kule kuna maisha mazuri sana.
กระทั่ง ร่าง ต้อง ตายไปด้วยความ
Wapi? Kuna wengine maki wanajidanganya mpaka hivi.
อย่าง ที่สุด
Kuna wengine maki wanaona maki tu ni historia tu ilikuwa aga na sisi hatutakufa wengine. Haya, Mungu awahurumie sana. Lakini mwana Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kitu kimoja tu. Kuna njia mbili ziko mbele yako. Yaani kuna njia mbili ziko ndani, yani ndani yako na nje ndani yako. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuviona kabla hujaondoka au kabla kifo chako hakijakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kana kwamba kuzimu tutakuwa tusome kidogo tu. Amen. Nilikuwa tafuta andiko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko moja nilikuwa nilitafuta pa kwa Isaya, ambayo ni Isaya 14 mstari wake wa 9, inasema hivi: kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako ili kukulaki utapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu imetaharuki kukulaki, yani bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu inakusubiria. Yani kusubiria maana kwa furaha zaidi sana. Unajua kuna watu wengine wanasema eti kama ukienda kuzimu, yani mateso yatakuwa ya kadiri, sijui kama mimi nilikuwa ni mlokole, sijui kama nikaanguka kidogo, sio watanisamee. Yani kwanza shetani mwenyewe kwanza anabifu na wewe, sababu unatangaza injili. Alafu ndio kama ukianguka tu alafu unakufa unaenda kuzimu. Yani atakufanya yani vitu vya ajabu sana. Yani kwa kuzimu yenyewe kwanza inakushangilia na kupigia kelele, karibu. Wengine wanasema yani ushawahi kuona volcano? Najua watu wengi mshawahi kuona volcano. Yani volcan. Sasa fanya ile volcan ile ifanye kama vile maji ya baharini yawe mepesi. Kuna muda make ile moto wa volcano na ile make ni nyepesi kidogo sana hivi. Yani ina unyepesi yani ya ugumu ugumu, lakini ya maji na ndio ambayo iko sawa. Fanya make ile bahari afu hiyo make moto. Bwana Yesu asifiwe. Yani ile bahari igeuke kuwa moto. Hapo ndio inaweza kama kitu tunasema make ndio kuzimu sasa. Amen. Kwa hiyo kuzimu yake inakusubiria, yani inakufurahia pia kama ukifika mahali pale, yani inashangilia. Sasa asante sana kwa kukuja, yani tulikuwa tunakusubiria, inakupigia kelele, karibu sana. Yani wewe ukifika tu pale, hainaga kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haina maswali. Ulifanya kitu gani? Ulifanya kitu gani? Hakuna. Kuzimu imetaharuki kukulaki. Yani pale ukitia tu mguu tu, karibu sana. Na ukiuliza maswali utaonyeshwa jinsi ambavyo kineo kilifanya kikakuleta hapa kuzimu ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea na watu wa Mungu ambao wale wana nia ya kufanya kazi ya Mungu, wale wana nia ambao wanaitwa na Mungu lakini ndio hivyo wameacha kazi ya Mungu, ndio hivyo tena wamemwasi Mungu, ndio hivyo tena wameacha kufanya kazi ya Mungu, lakini tambueni kana kwamba kuzimu ni ya kwenu. Amen. Mwana mpotevu alienda kutena akarudia na alipewa msamaha na akafanya mpaka na sherehe. Kwa hiyo nawe pia naomba ukapate kurudia ukafanya kazi ya Mungu ili usije kaanguka kule ambapo mimi niliweza kuona experience ya kule. Yani ni sijui kama niseme, lakini sasa amesema kana kwamba yani kuzimu inakusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu inakusubiria ili ipate kukupokea. Tuende kwenye maandiko mengine anasema kuna wengine wanasema eti kutakuwa kuna starehe.
Starehe gani ambayo utakuta kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mwingine ambaye alifanya vizuri sana kuleta andiko hili, naye ni huyu ni Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria yeye, soma kitabu cha Zekaria mstari wake wa sura ya 9, amini ya 9:11. Zekaria 11 inasema hivi: Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Zakaria anataka kuambia kana kwamba katika shimo lile, yani shimo lile ni kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shimo ni kuzimu, yani kule hakuna maji. Sijui kama utaomba mwenzako, yani unalia kina kuna chozi. Kwa maana uko ndani ya moto. Yaani uko kwenye bahari ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria anasema kana kwamba yani kule hakuna maji. Kiufupi kule hakuna maji. Hakuna starehe yoyote, yani ni mateso, yani mziki wa kule ni vilio tu. Ndio mziki wa kule, yani unapiga kelele sana, yani mateso yake unapigwa leo, kama ukikufa tena unafufuka hapo hapo, kwa sababu ni mateso ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni mateso ya milele ambayo iko kule ni ya milele. Kwa sababu kule hakuna starehe. Nitakwambia kuna hii hapa katika maji hapa, na mimi pia nakumbuka siku moja tena kuna night vision. Siku moja katika night vision nilikuwa niko zangu tu kwenye kitanda, nimeomba, nimetoka zangu kazini nikaomba, nikamwambia Mungu asante katika siku ya leo, ilikuwa siku ya ni baraka sana kwangu. Nimeweza kuona matendo yako, pia naomba unisamehe kwa kuwa labda nimekukosea katika siku ya leo, ukapate kunisamehe, baraka zako zikapate kunionekania. Najua labda siku ile niliweza kumchokoza Mungu, nilimkosea kidogo. So nikachukua bakanichukua tena, naweza sema kwenye night vision niliondoka tena katika ulimwengu wa kiroho, nikakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia experience kwa sababu ni katika maji imenikumbusha hiki kitu. So nikaondoka nikajikuta nini, niko kuzimu tena moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia hivi vitu kwa sababu na upate kuvielewa. Yaani upate kushuhudia kabisa kweli kuna watumishi wengine kule wameitwa akina ogea wanaona kitu chochote kile. Lakini mtumishi yule ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho na kimwili pia. Amen. Kwa hiyo nikaenda nikajikuta nake spirit yangu kule mwake moja kwa moja. Nikakuwa makini najiona niko sehemu mbaya zaidi sana. Alafu mbele yangu kulikuwa kama vile yani kulikuwa sasa tuseme make ni mwanadamu, sijui kama ni mwanadamu, lakini sema kama ni mtu yuko kwenye kiti anatulia kwa pale, mimi niko mbele, yani mimi nasimama, yeye anikaa chini. Mimi nikawa makini niko na mwoji hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na niko pale na mwoji, yani ni kama vile make kuzimu unapata experience yani kama ukifanya kakosa kadogo, yani unajua kile kitu kile kale kakosa kako ni kikubwa, yani kakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nisema unaomba maji kuzimu, unajua ile maji tena ni adhabu kubwa kwako sana. Can you imagine maji unaona kama vile unaomba maji sasa, hayo maji utakayoletewa hapo sasa, hayo maji. Si una kiu? Hayo maji ambayo utaletewa hapo. Ile tuseme labda itakuwa ni tindikali, sijui kama itakuwa ni nini, sijui kama itakuwa ni maji halisi. Mbona Mungu utakunywa maji mpaka tumbo itapasuka. Tena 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 unajiunga tena. Tena adhabu inaendelea. Watu wengine wanasema sisi nitalishinda lile pepo nguvu. Wewe utashinda pepo nguvu. Hebu soma kwanza Luka, ilikuwa ni kitabu ilikuwa ni Luka. Amini ilikuwa ni Marko. Kama Marko 5:1-4. Biblia inasema kana kwamba kulikuwa mtu mmoja alikuwa anapagawa na mapepo, alikuwa anashikwa na makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anashikwa na makaburi. Huyu mtu yani alikuwa anafungwa mpaka pingu. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa na mapepo. Sasa au yakutana kwanza na demon. Yani kile vile vile vinafanya kazi kabisa kuzimu, yakutana navyo. Huyu mtu alikuwa na makitu anapagwa na mapepo. Kitu kiankia kupagwa tu na mapepo. Huyu mtu alikuwa na nguvu kiasi gani mpaka anavunja mpaka na mapingu anavunja. Ndio kana kwamba hauwezi kushinda pepo zote nguvu. Ile ambaye anaweza kashinda hivi vyote kama unayo Yesu ndani yako, yani unaweza ukaviua kwa urahisi. Lakini kama uko kuzimu unapigwa sana. Alafu tena unajiunga tena. Tena adhabu tena inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niendelee na historia yangu. Nilipofika kule Nikaanza kumhoji yule mtu, nikakuwa namuuliza mambo yangu ambayo niliona au ambayo niliweza kuyasikia, ambayo nilikuwa nauliza. Yaani nikaona tuseme kama ile maji kwa mfano ni 100, afu kwa mfano nimeomba maji. Afu unapiga hesabu kwa yale maji jinsi ambayo yatakutesa. Yaani unakuwa na ufahamu ambao uko hali ya juu sana. Unapiga yani hesabu kwa maji hapa nitateswa na hii ya maji ambayo nimeyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naona Mungu nataka nikueleshe kitu kimoja. Yaani kuzimu sio sehemu ambapo unaenda kutulia. Kuzimu sio mahali ambapo wewe unaenda kuenjoy. Hapana, ni sehemu ambapo unaenda kupata kile ambacho uliweza kukifanya hapa duniani. Kwa sababu saa moja ni hapa duniani, dakika moja ni hapa duniani, kwa kutengeneza kwako na Mungu ni hapa duniani. Yaani kufanya kitu chochote kile na Mungu ni hapa duniani. So hapa ndo kuna dakika moja, hapa ndo kuna sekunde moja. Yaani hapa ndo sehemu ambapo wewe unatakiwa ujitengene, yani tengeneza na Mungu wako ni hapa. Kupata kibali kwenda mbinguni ni hapa duniani. Unapokwenda kuzimu yako ya imeisha. Bwana Yesu asifiwe. So nikaona uliza maswali, mara ghafla niliona, yani kutazama pembeni niliona, unajua wale wacheza mpira, unajua yale makila, yani zile nyavu ambazo zinakaa zinashikilia magoli zile, yani mpira usipite katika zile nyavu. Niliona katika zile nyavu niliona yani vipande vya wanadamu vingi sana, yani vingi, yani vimekatwa katwa, yani kila kiungo kwake. Yani nikavaa kuangalia yani nikawa ile mashine iko napita hivi. Yani niona viungo vya wanadamu vinakatwa katwa ndani ile, yani nisema ye, yani inasikitisha sana hizi. Yani naona nyavu, yani mle ndani mna yani viungo vya wanadamu vinajaa sana katika zile nyavu. Nikaangalia mpaka nikaanza hofia. Ili tena nagikuwa nimuulize hivi, natazama kwenye upande wangu wa kulia, naona kuna mtu ambaye namjua. Namjua ule mtu, lakini sitamtaja. Na sasa nani sitakwambia jina, lakini mtu fulani, lakini nilikuwa naishi naye na najua tena yuko hapa katika state ambayo niko naye naishi. Na sitasema jina lake, ila nilimuona kule. Nikamuuliza yule mtu, huyu mtu alifikaje hapa? Ila nitakwambia kisa ambavyo alinijibia. Yeye hapa nitakwambia. Akaniambia eti huyu mtu alikuja kwa sababu alikuwa anasikiza nyimbo moja ya Kimarekani ambayo yani yeye anaweza kama yule mtu, ule msanii anamwimbia Mungu, lakini alikuwa ananiimbia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo utaelewa kama nilikuwa naongea, yani nilikuwa naongea ana na nani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani naongea na mtu lakini tayari hapo najua ushamuelewa huyo mtu ambaye nilikuwa naongea naye. Huyo ambaye alikuwa na umbo sawa vile la mwanadamu. Kwa sababu hapo kwa kuna uhalisia wake, alikuwa tu kuna uhalisia ule wa kawaida. Nikamuuliza huyu mtu alifikaje, akaniambia eti huyu mtu anasikiliza nyimbo ambazo za Kimarekani, lakini anaweza eti huyu msanii anamwimbia Mungu la mbinguni, lakini amwimbii Mungu bali ananiimbia mimi, ndio maana yuko mahali hapa. Huyu ndugu yangu namjua huyu ndugu yangu, namjua sana. Kwa tunacheza naye mpira, natoka tena naye sehemu moja, yani tuko majirani sana. Na yuko hapa Marekani kwenye state ambayo niko naishi. Na sasa sema kanisa lake labda anasali na mimi hapa, sitasema. Sasa utakuja ni maswali eti niambie ni jina lake nani nimjue. Ni huyu mtu namjua na nilimuona kule. Japokuwa ya kufa lakini nilishamuona iko kule tayari. Nimeona nafsi yake iko kule. Ananiambia anazoea kuangalia yani kusikiza nyimbo za wazungu, lakini anaweza labda wanamwimbia Mungu lakini hawamwimbii Mungu, wanaimbia ule Mungu ambaye yuko kuzimu, na ndio maana iko mahali pale. Anapata mateso ule kijana lakini bado hajakufa. Biblia inasema kana kwamba dhambi za watu wengine zinawatangulia. Unajua hivyo? Yaani nafsi yako inatangulia katika mateso, yaani inakusubiria tu mkiungana tu pap. Yaani inatakiwa kama ukate moto hapa duniani ndio uende sasa kule sasa muungane na nani yako? Na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama nataka nikwambie kitu kimoja, mwana Mungu, kuzimu ipo na inakusubiria. Amen. Kuzimu iko na inakusubiria. Kitu cha kuambia mwana wa Mungu, sitakwambia kile ambacho vitu vingi kama niliendelea kuviona, sitakwambia kwa sababu ni kufuatana make na muda wako pia ambao unanitazama, kana kwamba upate kubarikiwa kidogo ambacho nikiona ambacho nilikuwa nakiona au kidogo ambacho Roho ananiongoza kukisema, ili pia ukapate kubarikiwa kwa yake, kwa sababu ujiepushe na mambo ya dunia, fanya kazi ya Mungu. Kuna vijana wengi sana hapa, yani hapa Marekani tunaharibikiwa sana kwa kupitia kuna nani hii career ya vijana hii. Yaani naweza sema kana kwamba watu wengi walio wengi vijana wengi wake tunaanguka sana.
Yaani sana tunajisahau. Kuna wengine walikuwa waimbaji wa kuweka kwenye makambi huko, kwa sababu ambao walikuwepo walikuwa wanafanya kazi ya Mungu ya uimbaji, lakini kufika Marekani vitu vimebadilika. Mimi sikuwa nafanya kazi yote ya Mungu, nilikuwa kambini, nilikuwa yani kitu yani sijui kama niseme, sikuwa nafanya kazi yoyote ile. Lakini nilipofika huko nimefanya maki kuitwa sasa. Yaani nilikuwa makini natengenezewa, yani ukifika sehemu fulani ndio utafanya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanaenda yanabadilika kidogo kidogo. Mimi nilikuwa mvaji wa hiki, lakini Mungu amenibadilisha, nimetoka kokote. Nimeacha vyote, nilikuwa mcheza mpira mzuri sana, lakini kote Mungu amenifunga kote. Yaani sinaga tena muda wa kwenda kucheza, yaani sipatagi muda wa kwenda kucheza mpira, sijui kwa nini. Kwa sababu kuna muda maki unajifikiria maki unacheza mpira, lakini hakuna muda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko kila mtu maki uko busy na kuandaa maneno tu, uko busy yani ya kusoma hiki hiki, unapata yani unataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Nimeona kwamba uko unanitazama na unafurahia kipindi hiki. Na somo la leo ningetaka makushe na mtu mwingine apate kutazama ili Mungu apate kumbariki, kwa maana kuzimu ipo inakusubiria, inakusubiria. Yaani pale maki unaweza kutana maki shetani anakusubiria pale mlangoni, yani anakusubiria. Kuna watu wengine maki wanafanya eti yao ni wanajua kuongea sana, sijui atamwambia Mungu mbona ni waga hivi na hivi, lakini kumbuka kana kwamba kuna Biblia. Biblia ni maki ni kitabu ambacho ni sheria. Amen. Yaani kile kitabu ndio kitaenda kukuhukumu pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu. Kazi ya Mungu ni nzuri sana sana. Kuna vingine make vitu au kuna vijana wengine wanaweza kukukatisha tamaa, marafiki zako usifanye. Mimi Mungu ameniondolea marafiki wote ambao nilikuwa niko nao. Maana nasema marafiki yangu mmoja tu, makini umoja tu. Amen. Lakini wengine ambao nilikuwa hapo nao wote wameondolewa. Kitu kingine mwana wa Mungu nataka nikwambie ni hiki. Tufanye kazi ya Mungu. Hata tufanye kazi ya Mungu ili tupate kubarikiwa zaidi na zaidi. Tupate kukombolewa zaidi na zaidi. Tuweze kuona matunda ya Mungu zaidi na zaidi. Tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kuzimu ipo kweli. Nimeshaenda kama mara pili au mara tatu hivi. Yaani unakuwa unafanya kazi ya Mungu mpaka unakuta maki kwenye ulimwengu wa kiroho unakuta demons zinakuja zinakufuata. Nishawahi kuonana mimi, kuna experience ambayo nilikuwa niko nayo siku moja nilienda tena nishawahi kwenda kule. Kuna siku moja nikafanya kugusa mwili wangu, kugusa mwili wa pepo fulani. Unajua pepo sio kama umri wangu. Unajua kama nikisema vile pepo sio kama vile uko ambao uko umri wangu. Amini kitu kirefu kikubwa hivi, kijitu kikubwa hivi, tena kimeshiba, kina misuli. Sasa hiyo ndio pepo. Hiyo ndio sema ndio wazee wa kutesa. Kitu yani kinakushinda urefu, alafu ni kikubwa zaidi yako. Alafu mimi siku moja nile kwenye ndoto fulani, alafu nikapema kwa maana kugusa, yani kugusanisha mili yangu na ya kwake. Yani fanya kufili kitu hiki, ukamate mwili wako afu kugusanisha na mti. Uone kisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio niliona makini mwili ya ile nani ya kile kipepo, yani sijui kama niseme haya. Fanya tu majaribio, uende kwenye mti afu fanye mwili wako hivi, yani fanya kama vile unaukwaruza hivi. Ndio kisi niona make ni mwili wa ule pepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mwana Mungu, ujua kana kwamba sijaja hapa nikuogopeshe, bali nimekuja kukwambia ukweli kana kwamba toka huko uliko, fanya kazi ya Mungu, endelea kwenda kanisani, soma sana Biblia ukapata kukombolewa siku za hii ni kipindi cha siku za mwisho. Mungu akapata kukubariki, akapata kufungulia, fanya Mungu akapata kukuonekana katika maisha yako, acha mambo yote ya dunia, fanya kazi ya Mungu. Mungu yani fanya Mungu akuongoze, acha Roho Mtakatifu aliyefanya wake kumuongoza Yesu mpaka kwenye milimani, hata pia naye pia akakuongoza kutoka huko na huko na huko, ukapata kumuona Mungu siku za mwisho. Hiki ni kipindi baki nasema ni kisiki, yani sijui kama niseme mwanangu, yani upate kunielewa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kuzimu ipo, nataka kuambia kitu kimoja. Acha mambo yote ya dunia, hata kufanya sisi kama wewe ushakuwa nani, sijui kama ushakuwa mke mwenye fedha sana. Tambua kana kwamba kulikuwa mtu mwenye fedha zaidi yako, na alikuwa ni tajiri, lakini mali pake alijikuta kwa kuzimu. Na wewe lakini fedha vidogo tu, yani vidogo tu ndio unajiona maisha kuwa na wewe ushakuwa kasudi wengine ushakuwa msanii, sijui kama mwingine. Mwana wa Mungu, tambua kana kwamba kuna kesho yako na kuna njia yako ambayo inakusubiria. Amen. So Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Paulo.
Labda naweza kuweza kusema ambapo niko na sali ni Mount Sinai Church of Nazarene, ni hapa Kentucky, so Louisville. Kwa sababu ni kama ziko tatu, mikoa kama vile tatu, niko Louisville. Ni Mount Sinai Church of Nazarene. Niko nafanya kazi, so niko nina sio kufanya kazi, niko nina makina muabudia Mungu kwa watu wengi ambao tuko nao pale. So Mungu awabariki sana kwa wale wote ambao mnanitazama kwa muda huu, na shalom kwenu, na Mungu awabariki sana. Na tutaona katika siku nyingine Mungu akipenda zaidi sana. So Mungu awabariki sana, na katika somo hili likapate kukujenga, likapate kukukomboa. Mungu akubariki sana. Amen.